Karibu katika kipindi maalum kinachoangazia kutoa elimu juu ya mikopo ya nyumba ya muda mrefu, mortgage. Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini wa Tanzania Mortgage Refinance Company TMRC kwa kushirikiana na Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Leo tuko katika benki ya Stanbic na mwenyeji wetu akiwa ndugu Bernard Mfugale. Yeye ni meneja mwandamizi katika kitengo cha mikopo ya nyumba. Anatueleza historia ya benki ya Stanbic pamoja na mahusiano walionayo na TMRC.
Stanbic Bank ni benki ya kibiashara ambayo inahusika na biashara za nyanja zote. Stanbic Bank tumekuwa hapa Tanzania ya takribani miaka 25 na zaidi, na tumekuwa tukifanya hii biashara ya mikopo ya nyumba kwa zaidi ya miaka 10 hivi sasa. Stanbic Bank na TMRC tumekuwa kwenye ushirikiano wa kipindi cha muda ya zaidi ya miaka 3, na TMRC wamekuwa wakitukopesha pesa ambazo sisi kama benki tunawakopesha wateja wetu ambao wanahitaji mikopo hii ya nyumba.
Utaratibu wa mikopo ya nyumba ukoje katika benki ya Stanbic?
Mteja yeyote anayekuwa ana uhitaji wa mkopo wa nyumba huwa anatakiwa alete viambatanisha muhimu ambavyo sisi kama benki tunavitumia kwa ajili ya kufahamu uwezo wa yeye kupata huo mkopo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni yeye kuleta salary slip yake pamoja na vidokezo na viambatanisho vingine, lakini pia kwa wafanyabiashara kuleta hesabu zao za kila mwaka za biashara ili sisi tuweze kujua mtu huyu anaweza akapata mpaka shilingi ngapi kutokana na kipato alichonacho. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, tukisha kubaliana au akisha jua anaweza akapata mpaka shilingi ngapi, basi tunampeleka valuer site kwa ajili ya kwenda kufanya valuation ya hiyo nyumba anayotaka kununua au nyumba anayotaka kukopea. Na baada ya hapo, kinachofuata ni ujazaji wa fomu. Mteja wetu atajazishwa fomu, na baada ya kujazishwa hiyo fomu, basi maombi yake yatapelekwa moja kwa moja kwa kitengo kinachohusiana na utoaji wa mikopo au maarufu kama credit. Watu wetu wa credit wakishakaa na kutathmini uwezo wa mteja kulipa mkopo na mambo mengineyo, basi mteja atapewa offer letter. Baada ya kupewa offer letter, tutaenda hatua nyingine ambayo ni hatua ya yeye kusign offer letter pamoja na documents nyingine muhimu kwa ajili ya registration ya huo mkopo pale Wizara ya Ardhi. Baada ya kuwa mkopo wake umeshakuwa registered, documents zake zitarudi benki na sisi tutaweza kumwekea hela moja kwa moja kwenye akaunti yake. Huyu atakuwa ni yule mteja ambaye anaweka nyumba yake kama dhamana ili aweze kupata pesa, lakini kama ananunua nyumba, basi hiyo pesa itahamishwa moja kwa moja kwenda kwa yule mtu anayemuuzia nyumba.
Umetoa utaratibu wa mikopo ya nyumba kwa watumishi na wafanyabiashara. Kwa upande wa mfanyabiashara, ni mfanyabiashara wa namna gani unemlenga hapa katika mikopo hiyo ya nyumba?
Kikawaida sisi mikopo yetu kwa upande wa wafanyabiashara imegawanyika katika vipengele tofauti tofauti. Tuna wafanyabiashara wale wa kati na pia kuna wafanyabiashara wale wa juu. Hawa watu wote wanaweza wakapata mkopo huu wa nyumba. Tunaangalia mahesabu yao ya kila mwaka, lakini pia tunaangalia mikataba na biashara zao ambazo wanazifanya. Kutoka hapo sisi tutajua ni kiasi gani huyu mteja tunaweza tukampa kama mkopo.
Mikopo mnayotoa kwa wananchi ni ya muda mrefu. Pesa hizi mnazotoa nyie benki, mnazipataje mpaka kuweza kutoa mikopo hiyo ya muda mrefu?
Hizi pesa tunazozikopesha ni pesa za Stanbic Bank, Lakini pia washirika wetu TMRC nao tumeingia nao kwenye makubaliano, wanatupatia pesa kwa riba nafuu na sisi pia tunaweza kuwakopesha wateja wetu.
Kabla ya kuwepo kwa TMRC, taasisi za fedha kama mabenki zilikuwa haziwezi kutoa mikopo ya muda mrefu. Nini kilikuwa kinakwamisha mikopo hiyo isitolewe? Lakini pia riba ya mikopo hiyo ilikuwa juu ukilinganisha na sasa.
Sisi benki ya Stanbic Bank tumekuwa tukitoa mikopo hii kwa muda mrefu sasa kama nilivyoeleza hapo awali, na mikopo yetu imekuwa pia ni ya muda mrefu kama ambavyo ipo hivi sasa. Kilichoongezeka ni kwamba mikopo yetu imeenda kuwa ya gharama nafuu baada ya kuingia kwenye ubia na watu wa TMRC ambao wao wanatukopesha sisi pesa kwa riba nafuu kabisa, na sisi hiyo pesa tunawakopesha wateja wetu. Kwa hiyo kiujumla ninachoweza kuzungumzia ni kwamba hawa washarika wetu wa TMRC wametusaidia sana kuweza kushusha riba ya hii mikopo ya muda mrefu, na pia imeweza kutunufaisha kuwapatia wale walio na uhitaji huo.
Kwa sasa mikopo yenu inatolewa kwa muda wa miaka mingapi?
Mikopo yetu sisi ni kuanzia miaka 5 mpaka miaka 20.
Unauzungumziaje mchango wa TMRC kwenye sekta ya nyumba hapa nchini?
Kiuhalisia kabisa ninaweza nikasema TMRC ina mchango mkubwa sana katika soko hili la mikopo ya nyumba ya muda mrefu. Kwa sababu zipi? Kwanza kabisa, TMRC imetupatia pesa ambazo sisi tunawakopesha wateja wetu, na kwenye hizi pesa ni za riba ambayo ni nafuu, na sisi kama benki tunatumia hizo pesa kuweza kuwakopesha wateja ambao wanahitaji mikopo hiyo. Tuna aina mbalimbali za mikopo hii ya nyumba. Mkopo mmojawapo tunaita equity release. Maana yake ya kwamba unaleta nyumba yako kama dhamana, sisi benki tunakupatia pesa kwa ajili ya wewe kwenda kufanya mambo au biashara ambazo wewe unahitaji kufanya. Sasa kwenye hili hapa, hii mikopo imewasaidia wafanyabiashara wengi sana ambao wao wamechukua mikopo ya muda mrefu na wameenda kuinvest kwenye viwanda na shughuli nyingine za uzalishaji wa uchumi. Hivyo basi ninachoweza kusema TMRC imesaidia sana kuinua viwanda pamoja na uchumi wa kati kwa kuweza kuwekeza kwenye hii mikopo ya muda mrefu.
Benki ya Stanbic inachukua hatua gani ili kuhakikisha elimu hii ya mikopo ya nyumba ya muda mrefu mortgage inawafikia Watanzania wengi?
Stanbic Bank tuna mikakati mingi ambayo tunafanya ili kuwezesha watu wengi waweze kuifahamu hii mikopo ya nyumba, hasa mikopo ya nyumba ya muda mrefu. Cha kwanza kabisa, hivi karibuni tutaanzisha tamasha rasmi ambalo tunaliita Makazi Day. Hili tamasha litajumuisha watu mbalimbali wakiwemo watu wa ujenzi au maarufu kama contractors, lakini pia litahusisha wale watu wote ambao wangependa kufahamu sisi Stanbic Bank tunafanya nini kwenye hii sekta ya mikopo ya nyumba ya muda mrefu. Tutakuwa na hili tamasha, nafikiri tarehe itatangazwa rasmi na watu wote watakaribishwa kuweza kushiriki na kufahamu kwa undani zaidi na upana nini maana halisi ya mikopo ya nyumba ya muda mrefu. Lakini la pili pia, sisi Stanbic Bank tuko kwenye utaratibu na hatua za mwisho kuweza kuingia makubaliano na hawa contractors au wajenzi ambao wao wako tayari kujenga nyumba za bei nafuu kuwezesha Watanzania wengi kuweza kuzimiliki hizo nyumba kwa kununua. Kwa sababu kama unavyofahamu kwa sasa kiuhalisia soko letu la biashara ya nyumba liko juu sana na kuna Watanzania wengi sana ambao hawawezi kumudu gharama za hizi nyumba ambazo ni za bei ya gari. Kwa hiyo Stanbic Bank tuko kwenye utaratibu wa mwisho kabisa wa kuhakikisha tunaingia makubaliano na contractors ambao watajenga nyumba za bei nafuu, na sisi kama benki tutatumia hiyo platform kuweza kuwakutanisha wateja wetu na kuweza kuzinunua hizo nyumba.
Kwa mfano, Shirika la Nyumba la Taifa Mnashirikiana vipi ili kuhakikisha wananchi wanapata nyumba bora?
Ushirika wetu sisi na National Housing kwa kweli uko vizuri sana. Tumekuwa kwenye ushirika nao yapata zaidi ya miaka 8 hivi sasa, na tumekuwa tukikopesha wateja wengi tu ambao wanahitaji kununua nyumba kutoka National Housing. Lakini sio hao tu, pia tuna mashirika mengine kama Watumishi House. Wote hawa wanafanya biashara ya hizi nyumba, kwa hiyo nao ni kati ya wale ambao tuko nao kwenye ushirikiano huu ambao tunaufanya kwa sasa.
Ili Mtanzania apate mkopo katika benki ya Stanbic, ni vigezo gani ambavyo anatakiwa awe navyo?
Masharti yetu sisi naweza nikasema ni masharti nafuu sana, na kwa kuanzia tunaangalia umri wa mteja. Mteja yeyote ambaye ana miaka kuanzia 18, mteja huyu anaruhusiwa kufanya maombi ya mkopo huu hapa. Lakini pia mikopo yetu sisi imeanzia milioni 30 mpaka bilioni 1 na milioni 500 kwa mtu mmoja. Lakini zaidi ya hapo pia marejesho ya mkopo wetu sisi ni kuanzia miaka 5 mpaka miaka 20. Na mteja ni lazima hawe na hati miliki ili sisi tuweze kuitumia hiyo hati miliki kumpatia huo mkopo. Na pia mikopo yetu sisi mme na mke wanaweza wakachukua kwa pamoja, na kwa kufanya hivi itawarahisishia wao kuweza kupata kiwango kikubwa, kwa sababu tunachukua kipato cha baba na kipato cha mama, tukivichanganya vyote basi inawapatia fursa ya wao kuweza kupata mkopo mkubwa zaidi.
Sasa twende katika break fupi, alafu tukirejea hapa tutaendelea bado na maswali.
Tazama, upo kwenye lango la urithi wa dunia na hifadhi za kimataifa. Panda mlima Meru na jionee mandhari ya kuvutia na maporomoko ya Tululusia. Safiri nasi mpaka katikati ya jiji la kitalii. Hii ni Arusha. Hapa nakutana na mradi wa kisasa uliopangiliwa vizuri. Ni Safari City Arusha. NHC inaendelea na punguzo kubwa lao la asilimia 40 kwenye bei ya viwanja inavyouza kwa matumizi mbalimbali. Mradi wa Safari City ulio karibu kabisa na uwanja wa ndege wa Arusha na unaopitiwa na barabara ya kimataifa ya Afrika Mashariki umesheheni huduma zote muhimu. Usichelewe, miliki kiwanja chako sasa kwa kulipia kidogo kidogo kwa muda wa miaka 3 hadi 5 kwa angalau shilingi 130,000 kila mwezi. Usikubali kupitwa. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0758 22 32 40, barua pepe sales@nhc.co.tz, tovuti au kupitia mitandao ya kijamii au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Na mtazamaji, tumerejea tena na moja kwa moja tunaelekea kwenye swali letu pia ambalo ni la msingi sana.
Je, Watanzania waishio nje ya nchi wao pia wanaweza kupata mikopo hii ya nyumba ya muda mrefu?
Hawa watu sisi tumewaweka kwenye kundi ambalo tunawaita diaspora. Wanaruhusiwa kuomba mkopo na ni wengi tu tumeshawapatia mikopo. Haijalishi yuko nchi gani, lakini kama yuko nchi ya ugenini na anakidhi vigezo vyote vya yeye kuweza kupata mkopo, sisi kama Stanbic Bank hatuna shaka na hilo, tunatoa mikopo hiyo.
Mmewanufaisha Watanzania wangapi toka mmeanza kutoa mikopo hii ya nyumba ya muda mrefu?
Mpaka sasa sisi kama Stanbic Bank tumeshatoa mikopo ya zaidi ya bilioni 58, na hii ni kwa wateja wa kuanzia hii ni kwa wateja ambao tunao kwenye kitabu chetu zaidi ya wateja 170. Na pia ningependa kugusia swala jingine kwenye hii kipengele. Sisi kama Stanbic Bank ni benki ya pili kwa utoaji wa mikopo hii ya nyumba hapa Tanzania, na tumekuwa tukishikilia hii nafasi yapata muda mrefu sasa. Kwa hiyo inadhihirisha namna gani ambavyo sisi kama benki tupo tayari kuwahudumia hawa wateja ambao wanahitaji mikopo ya nyumba ya muda mrefu.
Inapotokea Mtanzania anataka kununua nyumba, mfano shirika la nyumba, je, mwananchi huyu anapaswa kwenda wapi ili apate huduma hii?
Aende TMRC, NHC au aje moja kwa moja Stanbic?
Utaratibu kikawaida ulivyo ni kwamba mteja yeyote anayehitaji mkopo huu wa nyumba anakuja kwetu sisi, au pia anaweza akatokea National Housing au anaweza kawa ametokea TMRC. Inategemeana na ni wapi ambako amepata information. Kwa mfano, wateja wengi ambao tunawapata kutoka NHC na mashirika mengine, wao huwa wanakuwa wameshaziona nyumba kupitia huko walipoziona, wanakuja kwetu sisi benki kwa ajili ya sisi kuweza kuwasaidia wao kupata pesa. Kwa hiyo naweza nikasema ni sehemu zote mteja anaweza katokea. Inaweza kawa ni National Housing au shirika lolote lile ambalo linafanya biashara ya kuuza nyumba. Na sisi akija hapa kwetu tutamsaidia kuweza kuhakikisha anapata hiyo nyumba ya uhitaji wake.
Katika utekelezaji wa mpango huu, benki ya Stanbic inalenga Watanzania wa kundi gani?
Benki yetu ya Stanbic imelenga Watanzania wa makundi yote. Wawe ni wafanyakazi wa serikali, wawe ni wafanyakazi wa sekta binafsi, lakini pia wawe ni wajasiriamali, wafanyabiashara wa kati na wafanyabiashara wa juu. Haya makundi yote sisi tumeyalenga kuweza kuyasaidia kuhakikisha wanapata mikopo hii ya nyumba kwa ajili ya uhitaji wao, iwe ni kwa makazi au pia kwa ajili ya kupata pesa waweze kufanyia biashara.
Changamoto gani mnakumbana nazo katika utekelezaji wa huduma hii ya mikopo ya nyumba ya muda mrefu mortgage?
Katika mafanikio yoyote changamoto hazikosekani. Tunachoweza kusema kwenye hii biashara ya mikopo ya nyumba tuna changamoto mbalimbali, lakini nitazitaja changamoto chache tu. Changamoto kubwa ya kwanza ambayo tunakabiliana nayo sana ni swala zima linalohusiana na hati. Wateja wengi wana nyumba ambazo wamezijenga hasa kwa nguvu zao wenyewe, lakini wanapohitaji kupata mkopo kutoka kwenye mabenki kidogo huwa inawawia vigumu, kwa sababu unakuta hawana ile hati miliki ambayo inaweza ikamwezesha yeye kupata mkopo. Lakini changamoto ya pili tulio nayo ni elimu. Watu wengi hawaelewi, hawatambui hii mikopo ya nyumba inajiendesha kwa namna gani. Kwa hiyo unakuta inakuwa ni vigumu sana. Kuna mtu ana uwezo kabisa kupata huu mkopo lakini hana any idea kwamba kuna mkopo wa namna hii. Kwa hiyo hii nayo ni changamoto nyingine. Lakini changamoto nyingine ambayo pia tunayo ni gharama za nyumba zilizoko sokoni. Kwa mfano, kwa mtu ambaye anahitaji kununua nyumba, imekuwa ni vigumu sana kwa yeye kuweza kufanikisha kupata huu mkopo kwa sababu nyumba nyingi zilizopo sokoni ni ghali mno mno. Sasa basi, kupitia hii changamoto utaona kwamba watu wengi wanashindwa kuweza kupata mkopo huu kwa sababu ya gharama kubwa za nyumba zilizopo.
Mipango yenu ni ipi ili muweze kuipatia maendeleo sekta ya nyumba kupitia mikopo ya nyumba kutoka TMRC?
Malengo yetu sisi kama Stanbic Benki ni kuwa benki nambari moja ambayo itatoa suluhisho la mikopo ya nyumba katika sekta zote hapa Tanzania. Kwa maana gani? Tuko na mpango kabambe kabisa wa kuwezesha wateja wote ambao wako na utayari wa kupata huu mkopo kupata nyumba za bei nafuu, au kwa lugha nyingine tunaita affordable houses. Tuko katika hatua za awali kabisa kuingia mikataba na contractors au wajenzi ili waweze kujenga hizi nyumba pahala palipo pakubwa hapa Tanzania, ili wateja wengi waweze kukopa nyumba kupitia program hiyo.
Ushauri wako kuelekea kwa wananchi wanaokutazama sasa ambao walikuwa na ndoto ya kumiliki nyumba ni upi?
Kwanza kabisa ningependa kuwatoa hofu Watanzania wenzangu. Woga si kitu kizuri.
Na kila jambo linahitaji malengo. Wewe kama mpaka sasa haujamiliki nyumba na unaishi nyumba ya kupanga, pengine ungeweza kupata mkopo huu wa nyumba na ile kodi ambayo unailipia kila mwezi liwe ndo rejesho lako la nyumba. Na baada ya muda, let's say miaka 5 mpaka 20, hii nyumba inaenda kuwa ni mali yako. Kwa hiyo ninaomba niwatoe woga na ninaomba wapate hii elimu kupitia sisi Stanbic Bank kwa kutembelea matawi yetu na kujua nini hasa wanaweza wakafanya kupitia mikopo hii ya nyumba ya muda mrefu. Lakini pia niwatoe hofu hasa wafanyabiashara ambao wengi wao huwa wanaleta nyumba zao kama dhamana, na sisi kama benki tunawapatia pesa kwa ajili ya kuendeleza biashara zao. Wasiwe na hofu, waje wachukue mikopo hii kwa uwezo wao walionao, na sisi kama benki tuko tayari kushirikiana nao kuhakikisha tunaendeleza uchumi huu wa kati na uchumi wa viwanda. Kwa hiyo niwatoe hofu makundi haya yote mawili, wasiwe na shaka. Sisi kama benki tupo tayari kuwahudumia wakati wote, na sisi kama benki lengo letu sio kuuza au kuona mteja wetu akipoteza nyumba aliyoiweka kama dhamana. Jingine ambalo ninaweza nikawaambia Watanzania wenzangu, hivi sasa tuko na product mpya kabisa ambayo tunaileta katika jamii. Hii ni product ya ujenzi wa nyumba. Mteja yeyote ataruhusiwa kuchukua mkopo wa nyumba kuanzia mwanzo kabisa, na sisi tutakuwa tukimpatia pesa taratibu mpaka atakapomaliza hii nyumba yake. Ni product mpya ambayo iko inakuja sokoni, na hii pia nayo itakuwa ni suluhisho kubwa sana la Watanzania wengi kuweza kumiliki nyumba zao binafsi.
Mtazamaji, ni matumaini yangu umejifunza mengi kupitia kipindi hiki maalum chenye lengo la kutoa elimu ya mikopo ya nyumba ya muda mrefu, mortgage. Jina langu naitwa George Athmani. Hadi wakati mwingine tena.
Tazama, upo kwenye lango la urithi wa dunia na hifadhi za kimataifa. Panda mlima Meru na jionee mandhari ya kuvutia na maporomoko ya Tululusia. Safiri nasi mpaka katikati ya jiji la kitalii. Hii ni Arusha. Hapa nakutana na mradi wa kisasa uliopangiliwa vizuri. Ni Safari City Arusha. NHC inaendelea na punguzo kubwa lao la asilimia 40 kwenye bei ya viwanja inavyouza kwa matumizi mbalimbali. Mradi wa Safari City ulio karibu kabisa na uwanja wa ndege wa Arusha na unaopitiwa na barabara ya kimataifa ya Afrika Mashariki umesheheni huduma zote muhimu. Usichelewe, miliki kiwanja chako sasa kwa kulipia kidogo kidogo kwa muda wa miaka 3 hadi 5 kwa angalau shilingi 130,000 kila mwezi. Usikubali kupitwa. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0758 22 32 40, barua pepe sales@nhc.co.tz, tovuti au kupitia mitandao ya kijamii au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.